Mpenzi mtazamaji wa The Planet Media, sayari ya habari, sayari ya burudani. Langu jina mbele yako hapa ni Michbabu. Siku ya leo tuko katika maeneo ya Mkokotoni katika baraza la manispaa. Lakini katika baraza la manispaa kuna nini siku ya leo? Siku ya leo tumekuja kufanya uzinduzi. Kuna vijana hapa wamekuja kufanya uzinduzi wa filamu kwenye ukumbi wa baraza la manispaa mkoa wa Kaskazini Unguja. Nimekutana na mwenyekiti wa kundi ambalo tayari limekuja kufanya uzinduzi wa hiyo filamu. Yeye atatueleza wamejipangaje na kitu gani hasa tutaona ni burudani gani ambazo tayari tutaziona tukiingia huku ndani. Acha tumsikilize ni kitu gani anaweza kutueleza. Mheshimiwa, mambo vipi? Kwema lakini.
Safi, poa, lakini fresh.
Haya, karibu. Hii ni The Planet Media, sayari ya habari, sayari ya burudani.
Asante sana.
Wapenzi watazamaji wa The Planet Media kule wanataka kukusikia kwanza, wakujue wewe ni nani na hapa siku ya leo mnataka kufanya nini, kwa sababu kuna shamra shamra ambazo tayari zinaonekana zinaendelea ndani. Tuambie.
Kwa jina naitwa Babli Star, ukipenda niite Alesh au Skari wa Warembo.
Ndio.
Ni mwenyekiti wa Wale Entertainment, na siku ya leo ya tarehe 11 mwezi wa 11 2023, nadhani ni Jumamosi, tumekuja kufanya uzinduzi wa filamu yetu ya Damu.
Ndio.
Yeah.
Okay, anasema kwamba siku ya leo wamekuja kufanya uzinduzi wa filamu ya Damu. Hebu tuambie katika uzinduzi huu, hii ni filamu yenu ya kwanza ama ni mwendelezo tu wa filamu hizi?
Hapana, hii sio ya kwanza.
Sio ya kwanza, ya tatu katika uwazilishi wa kundi lenu, hii ni filamu ya tatu.
Ni filamu ya tatu. Ndiyo. Ndiyo, ni kweli.
Haya, okay. Sawa, mheshimiwa, tunataka kujua, hebu siku ya leo katika hizi shamra shamra ambazo tayari zinaendelea hapo ndani, ni nani hasa mgeni wa rasmi ni ambaye tayari anakuja katika kuongoza hizi sherehe ambazo tayari zinafanyika hapa siku ya leo?
Mgeni rasmi ni Mheshimiwa Ayub Mohamed Mahamud.
Yes.
Ya, na yeye ndiyo atakayeongoza hizi sherehe zetu.
Ndio. Okay. Asante sana. Tunajua kwamba siku ya leo tunaambiwa mgeni wa rasmi ni wa hizi shughuli atakuwa ni Mheshimiwa Ayubu, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja. Ni mheshimiwa ambaye tayari tunamtegemea sana, yuko karibu sana na wananchi wake na vijana kama hivi. Sasa katika uzinduzi wa hizi filamu, mheshimiwa, nataka nikuulize kitu kwa sababu tunawaona vijana wengi wanashughulika na masuala haya ya sanaa, unaona sana hasa kwa upande wa Zanzibar, lakini at the end of the day nguvu inatumika kubwa, lakini hatuoni sehemu ambayo tayari wanafika.
Ya sanaa.
Hasa kuna tatizo nini ambalo tayari hasa linawasumbua?
Tatizo kubwa ambalo linatusumbua sote, sio wao tu, ni bajeti na pia vile vile support.
Aha. Ndio.
Lakini tunashukuru sisi kwa usubutu yani, na tumefanikiwa kufanya, na mpaka leo hii unaona filamu ya Damu inakuja kufanya uzinduzi hapa.
Ndio. Ukisema kwenye support hapo kwanza ngoja kidogo, lazima hapa nikuulize kwa sababu ukisema kwenye upande wa support, support mara nyingi inakuwa ni kubwa sana, kwa sababu mfano chukua mfano leo anakuja mkuu wa mkoa, maafisa utamaduni, wakuu wa mikoa wanafanya.
Ni kweli.
Nakumbuka kuna kipindi kama ni Kaskazini hii kulikuwa kuna umoja hasa unaitwa UWAWAKA, umoja wa wasanii, na kuna wengi walifanya vitu ambao tayari walifikia katika mazingira ambayo tayari wanakuja katika hali nzuri tu, lakini mwisho wa siku tunaona kwamba vile vitu vinazima, havipo kabisa bila kutarajia.
Ni kweli.
Kweli kinachokwaza ni support tu ama ni kitu gani?
Nikisema support namaanisha kwamba kwanza support kwa sisi wasanii.
Ndio.
Lazima tusapotiane ili tufanye kazi moja.
Ndio.
Lakini unaweza kukuta msanii kwa pengine unamuita akakutolea question mbili tatu ukawa simpate katika ile filamu yako.
Ndio. Sawa sawa, ndio.
Ushanifahamu? Na chingine kwa viongozi tunawashukuru sana. Wanatusupport katika kazi zetu.
Ndio.
Ila sisi wasanii na pia jamii, ushanifahamu, ndo nazungumzia kwenye support hiyo.
Sawa sawa, ndio. Okay. Changamoto kubwa kwa hiyo unachosema iko katika wasanii wenyewe kwamba kidogo wana changamoto kwamba muda wa kazi na kwa kuna mitihani.
Ndio.
Na hii hasa inasababishwa na nini?
Ndio.
Kwamba wenyewe wasanii kujua nini wanafanya, nini wanataka, ama ni kipi hasa kinasababisha wao kuwa na changamoto hii kwamba muda wa kazi tayari tunafanya, kwamba mtu hapatikani, inakuwa shida. Ni hiki kinasababishwa nini? Kama wewe ni miongoni mwa wasanii na pia ni mwenyekiti, kwamba kama ni mwenyekiti unajua hizo changamoto na namna gani ya kuwa control hawa watu katika hilo.
Kiupande wangu mimi tabia hiyo sina.
Kwamba mtu ameniahidi au amenihitaji nikaingia mitini kwa pengine nisimtimizie ahadi yake. Tabia hiyo sina. Lakini siwezi kujua hao wengine kuna kitu gani ambacho kinawasumbua.
Hebu ungeelezea kidogo katika upande wa kundi lako likoje na watu wako kama wewe ni kiongozi.
Katika kundi langu mimi mpaka sasa tunashukuru tunaendelea vizuri na tupo watu 10 mpaka sasa hivi wale entertainment na wanafanya vizuri sasa hivi.
Okay, ni vizuri sana, asante sana. Je, tungepata kujua malengo na dhamira na kusudio, kwa sababu kila kitu unachokifanya una goal ambayo tayari unataka ku achieve, kufikia malengo ambayo tayari unataka kufikia. Una malengo gani ya hapo mbele kufikia? Wapi umelenga hasa kufika, ukizingatia kwamba wengi wanakuja na wanashindwa njiani? Wewe umejipangaje na malengo gani ambayo tayari umejipangia kufikia kama ni mwenyekiti wa hili kundi?
Sisi malengo yetu, sizungumzii lengo langu mimi, malengo yote kwa pamoja ni wana kikundi changu. Lengo kwanza tuelimishe jamii.
Ndio.
Tunahakikisha jamii inapata kutambua ni vitu mbalimbali kupitia sisi.
Ndio.
Na pia vile vile malengo yetu tuwe wasanii wakubwa baadaye.
Sawa sawa.
Shanifahamu, tuweze kutumika sehemu mbalimbali.
Okay. Asante. Labda pengine kwa kumalizia tu, ningeomba kwamba ukatoa maoni kwa vijana wengine ambao tayari wanajishughulisha katika mazingira haya ya sanaa na kuichukulia hii tasnia ya sanaa kwamba ni kitu cha kupoteza muda, kupoteza wakati. Labda ungaliwaambia na kuwashauri kitu chochote.
Mimi maoni yangu mimi kwa vijana wenzangu, kwanza tusikate tamaa na tunataka tuwe na uthubutu katika kufanya kazi, kwa sababu sisi kama wasanii tunafanya kazi katika mazingira magumu sana. Jamii inatuelewa kwamba sisi wasanii ni wahuni, lakini hicho kitu hamna. Na vile vile sanaa inahitaji moyo na pia vile vile inahitaji uthubutu. Lazima uwe na moyo. Hata biashara ya tungule anapanda mazao yake, mwisho wa siku anategemea apate faida, lakini sometimes anapata faida au akapata hasara. Na sanaa iko vile vile. Kwanza lazima uwekeze pesa ili kufanya sanaa, baadaye tunapata mafanikio baadaye. Hivyo yani.
Okay, asante sana. Asante sana mpenzi mtazamaji wa The Planet Media, sayari ya habari, sayari ya burudani. Nilikuwa hapa na mwenyekiti wa kundi ambao tayari lilikuja kufanya hapa hii shughuli ya leo katika uzinduzi wa filamu yao. Umesikia maoni ambayo tayari aliyatoa kwa vijana ambao tayari wanapenda hasa kujiingiza katika hii bahari ya sanaa. Ni kitu gani wanahitajika kufanya, ni namna gani wanahitajika kufanya ili kuweza kufika katika kile ambacho tayari walikilenga, walikikusudia. Sina la ziada, niseme tu labda huu ni mwisho wa habari hii. Tutaonana katika habari nyingine. Usisahau kusubscribe, kulike, comment. Sayari yako pendwa ya habari, The Planet Media. Asanteni sana, muda mwingine.